Na tukiendelea kuangazia yanayojiri huko Pwani ni kwamba gavana mteule wa kaunti ya Mombasa na naibu wake wanatazamiwa kuapishwa hapo kesho. Maandalizi yameshika kasi katika eneo la Mama Ngina Waterfront. Kupata kujua mengi haswa yanayoendelea kwa sasa, tunaungana naye mwanahabari wetu Francis Mtalaki atupashe zaidi. Mtalaki, pengine utueleze uko sehemu gani na kufikia sasa ni mikakati ipi ambayo imenoga na kushika kasi kuhusiana na shughuli hiyo ya kesho?
Naam, Mwanahamisi, nipo katika bustani la Mama Ngina, sehemu ambapo ndipo shughuli au zoezi la kuapisha gavana wa pili wa serikali ya kaunti ya Mombasa litakuwa likifanyika kutokana na kucheleweshwa kwa uchaguzi wa ugavana katika kaunti ya Mombasa. Lakini hapo kesho wakazi wa kaunti ya Mombasa tayari wataweza kupata kwamba kufahamu kuweza kupata kushuhudia kula kiapo kwa Abdulswamad Shariff Nassir ambaye ndiyo gavana mteule. Kama unavyoona baadhi ya picha hapa, ni maandalizi haya yanaendelea, maafisa wa serikali ya kaunti pamoja na wale ambao wanaongoza shughuli hii nzima ya maandalizi wakiwa katika zile dakika za lala salama kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari, sehemu ambayo kama yule bwana, kuna bwana anachora pale kuhakikisha kwamba anatoa mwongozo tu kwa kile ambacho kitakuwa kinafanyika kwa wale maafisa wa serikali ya kaunti. Kama ni gwaride la heshima litakuwa linaandaliwa, na pale kwa umbali tu utaona kwamba wale maafisa wa kaunti hii ya Mombasa wakiwa hapa, wamekuwa hapa kuanzia kwa wiki moja sasa wakijaribu kunoa makali na kuhakikisha kwamba siku ya kesho imeweza kuwa ni siku ya kufana kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, na pia yale ambayo labda gavana mteule Abdulswamad Shariff Nassir atakuwa anazungumzia katika hotuba yake ya kwanza kama gavana wa kaunti hii ya Mombasa. Lakini amekuwa akizunguka kiweza kupiga tathmini na kuona ni kipi ambacho labda atakuwa anatekeleza katika siku zake za kwanza. Muhimu zaidi pia ni matarajio ya wakazi, na nipo na mmoja wa wakazi hapa, tueleze majina yako, alafu kesho ndio gavana mteule atakuwa anaapishwa rasmi. Wewe ungetaka zungumzie nini, aweze kugusia masuala kama yapi?
Kwa majina naitwa Ali Mwasambo, mimi ni mkaaji wa Mombasa County, na kwanza ningependa kushukuru kwa fursa hii ya kupewa Gavana Abdulswamad Shariff Nassir kuapishwa katika eneo hili la Mama Ngina, na matarajio yangu kwa mheshimiwa gavana ni kuwa kama sisi mayouth atuwezeshe tuwe katika serikali yake ya Mombasa County, kwa sababu tatizo kubwa la mayouth ambao kila mtu analielewa ni uhaba wa ajira ama watu kuwa hawana vibarua. Sasa hilo alipe kipaumbele ndio at least to grow kama youth, kwa sababu sisi youth ndio tuna future. Kwa hivyo akituwezesha na sisi tutakuwa na Mombasa County itakuwa kubwa na tutasifika karibu katika nchi nzima.
Kulingana na maandalizi, ukiangalia umeridhika na kuhusiana na mambo ya kesho hususan?
Kulingana na maandalizi vile yanaenda, tumeridhika kwa sababu hii occasion ama hii shughuli itakuwa na ukubwa fulani kwa sababu ya muonekano ambao maandalizi yako tunaona hapa vyandarua vimewekwa, tukiangalia hapa nyuma kuna maspika wa askari wetu wa kaunti na wazima moto wako hapa. Kwa hivyo naona maandalizi ni mubashara kabisa kuwa siku ya kesho itakuwa yenye kufana.
Asante sana, tumpate mwingine majina yako, alafu tuambie pia wewe maandalizi yamekuridhisha kufikia sasa, majina mwanzo.
Mimi naitwa Mariam Zani, ni mkazi kutoka hapa Mombasa. Maandalizi mashallah yameniridhisha kama tunavyoweza kuyaona, tent ziko, wanaopaka rangi wanaendelea, na kila kitu tunaweza sema kiko shwari kwa sasa, tunasubiri tu hiyo kesho inshallah.
Unataraji kwamba katika kipindi cha miaka 5 gavana mteule atakapoapishwa aangazie masuala kama yapi?
Swala muhimu la kwanza kwa upande wa mayouth ni kazi kwanza kwa vijana, kwa sababu youth wengi wako mitaani, Mombasa inakaa inazorota. Kwa hivyo la muhimu zaidi aangalie masuala ya kazi kwa vijana, kwa sababu hao ndio msingi wa maendeleo ya kesho. Swala la pili, labda aangalie elimu kwa watoto, kwa hizi funds, kuwa fund watoto wale ambao hawana uwezo wazazi wao kuwapeleka shuleni ama kuwatolea ada ya shule, basi aweze kuangalia zaidi kwa upande huo.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya wale wakazi ambao wanapita katika sehemu hili la bustani hii ya Mama Ngina, ikizingatiwa kwamba hii ni sehemu pia ya kitalii ambapo kwa sasa kuna baadhi tu ya wakazi wanaopita hapa, lakini picha ninazoziona ni baadhi tu ya kuonyesha kwamba maandalizi yanaendelea kushika kasi tayari kwa siku ya kesho ambapo gavana wa kaunti ya Mombasa atakuwa ni mwenye kuapishwa, na jinsi baadhi ya wakazi walivyoweza kusema kwamba wanataraji kwamba waweze kushughulikia masuala kadha wa kadha ikiwemo suala la ajira kwa vijana, na ni matarajio ya wengi kwamba labda suala hili litaweza kushughulikiwa, na pia tutaweza kuangazia mengi hapo kesho, hususan katika hotuba yake ya kwanza, hotuba ambayo labda atakuwa anazungumzia nini, lakini kwa sasa ndio maandalizi ambayo yanaendelea katika sehemu hii, na tunataraji kwamba baadhi ya maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Mombasa watakuwa wanafika ili kuja kutathmini hali kamili na kuweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba wamefikia wapi, wanataraji kesho kutakuwa na nini hususan, na zaidi ya yote pia ni nani ambaye atakuwa ana wasili hapa kuja kuhudhuria hafla hii na kujionea kuapisho wa gavana wa pili wa serikali ya kaunti ya Mombasa, na pia kukamilika kwa hatamu ya uongozi ya gavana anayeondoka Ali Hassan Joho. Mwanashirima,